Watu wanaamini kwamba siasa ni mchezo mchafu, lakini kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi watu wanakataa sasa kuwaamini wanasiasa vile ambavyo wao walivyokuwa wakiwaamini. Walimwamini Edward Lowassa kwa maneno yake ambayo aliweza kuyazungumza kwa kile kipindi, lakini tunakumbuka pia wewe pia ni mmoja kati ya wabunge ambao walikuwa wanatamba sana kwenye headline mbalimbali kwamba muda sio mrefu nakaribia kuhamia CCM, muda sio mrefu Maftah anakwenda CCM, Maftah anakwenda CCM. Kwa hili ambalo limetokea sasa hivi kwa Edward Lowassa, wengi wameliona kama ni surprise kwa sababu waliamini kwamba ile hamahama imeisha. Sasa kupitia hili ambalo limetokea sasa hivi, je, watu waamini kwamba muda wote na wewe unaweza kuihama chama cha wananchi CUF na kuelekea huko ambako wameelekea wengine?
Kwanza mimi naamini kwenye itikadi. Mimi Maftah Nachuma, mbunge wa Mtwara mjini, naamini kwenye itikadi. Na itikadi ya chama cha wananchi CUF ni haki sawa kwa wote. Na haki sawa kwa wote maana yake ni haki za kiuchumi, haki za kushiriki, haki za kutoa maoni, haki za kuabudu, haki za kushiriki katika shughuli za uchumi. Yani haki zile zote ambazo Mtanzania anapaswa kuwa nazo ndizo zipo ndani ya katiba ya chama cha wananchi CUF. Chama cha wananchi CUF kilikuwa ni chama ambacho kimetembea Tanzania mzima kwenye manifesto zake zote za chama kuanzia mwaka 95, 2000, 2010. Tumetembea nchi mzima tukiwaeleza Watanzania kwamba chama chetu tunataka tumiliki uchumi sawasawa na uchumi uweze kuwanufaisha Watanzania wa kawaida ambao ni maskini, na rasilimali zetu, kwa mfano rasilimali za madini, rasilimali za gesi, rasilimali za mafuta, mali asili, mbuga za wanyama, zote ziweze kuwanufaisha Watanzania hawa ambao ni maskini, ambao sasa hivi wanakadiriwa kufikia milioni 55. Sisi ndio tunaamini kwenye hilo, na ndio maana mimi Maftah Nachuma, kwa sababu tumetembea nchi mzima tukiwaambia Watanzania kwamba madini ya Tanzania ya vito ya Tanzanite katika kila mauzo yanayofanyika ya shilingi 100, wenyewe Watanzania tunapata shilingi 3. Tumewapita kuwaambia Watanzania ilani zetu za kuanzia mwaka 95 mpaka mwaka 2010, tunawaambia Watanzania. Kwa hiyo tusema tukishika nchi, CUF ikishika nchi, kazi yake ya kwanza itakuwa ni kuhakikisha kwamba madini, mikataba ya madini yote tunaipitia tena upya, tunaiangalia kama ina tija au kama haina tija, na mikataba yote inasainiwa Tanzania na inapelekwa bungeni kwenda kujadiliwa. Tukawaambia kwamba lazima tufumue, haiwezekani tupate shilingi 3 kwenye kila shilingi 100, haiwezekani. Tukawaambia Watanzania. Sasa ilivyotokea, bahati mbaya tukushika nchi, akaja kiongozi wa CCM Mheshimiwa Magufuli, yeye akaleta miongozo yake ya juu ya namna gani rasilimali madini zinaweza kuwanufaisha Watanzania kupitia kamati zile za Profesa Mruma na Profesa Osoro. Sisi kama wana CUF ambao ni makini tunasimamia itikadi yetu ya utajirisho, kwamba utajirisho kila Mtanzania aweze kunufaika na hali na rasilimali zilizopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siwezi kupinga swala la kuhakikisha kwamba madini yetu yanatunufaisha sisi wa Tanzania bila kujali kwamba nimetokea chama gani. Na mimi nieleze tu kwamba wakati ule Mheshimiwa Magufuli alikuwa amechukua sera ya chama cha wananchi CUF ambayo tumeanza nayo tangia mwaka 95 kwamba rasilimali sasa za madini ziwanufaishe wa Tanzania. Niliunga mkono kweli ndani ya bunge kamati zile zote mbili, niliunga mkono yale mapitio yaliyoletwa na Mheshimiwa Kabudi ndani ya bunge, kwa sababu ni mali za Watanzania na tumepigana miaka mingi kueleza Tanzania kwamba tunaibiwa. Sasa hivi katokea mtu hata kama hajatokea CUF ni lazima niunge mkono. Kwa hiyo sijaunga mkono CCM, nimeunga mkono sera ya rasilimali ziweze kutumika kuwanufaisha Watanzania. Ndio maana sisi tunaimba kwenye chama chetu, kwenye wimbo wetu wa chama tunasema haki sawa kwa wote, utajirisho ndiyo sera yetu, na utajirisho uweze kuwanufaisha Watanzania. Na utajirisho maana yake sio uchumi kutumikia siasa, bali siasa itumikie uchumi. Yaani tutunge sera nzuri kwa ajili ya uchumi wetu uweze kuwanufaisha Watanzania. Ndiyo itikadi yetu sisi ya utajirisho kwa watu wote. Kwa hiyo lazima niunge mkono. Kwa hiyo wanaosema kwamba Maftah Nachuma kaunga mkono au siku yote ataenda, kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, wale walioondoka kwenda CCM, akina Waitara, akina nani, marafiki zangu wengi sana pale bungeni waliohamia CCM, akina Mwalimu Tulia, akina nani, akina Mtolea, wala hawajawahi kusema wala kuhisiwa hata siku moja kwamba hawa wanaenda CCM. Wanafanya kimya kimya sana. Sasa mimi Maftah ni mpinzani wa kweli ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale kwenye ukweli nazungumza ukweli. Serikali ikikosea Naiambia serikali imekosea. Serikali ikifanya vizuri, nawaambia serikali hapa imefanya vizuri, hii tunataka kama taifa ni lazima tuweze kukiunga mkono kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wetu. Kwa hiyo kuunga, kwa mfano kuna bajeti nimeweza kuunga mkono kwenye bajeti, ni kwa sababu bajeti inahusisha mambo mengi sana. Kwa mfano pale Mtwara mjini kwenye bajeti iliwekwa bilioni 54 kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wa ndege, ukarabati ile apron na ile runway na jengo la abiria. Kuliwekwa fedha kwa ajili ya kusambaza umeme Mtwara mjini. Ziliwekwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya uchumi naanzia Mtwara mjini kwenye jimbo langu mimi mpaka kule Mnivata, kule jimbo la Nanyamba, inazunguka mpaka Masasi. Kwenye bajeti zilikuwa. Kwa hiyo mimi kama mbunge mzalendo lazima niunge mkono ili ile miradi iweze kutekelezwa pale kwenye jimbo langu. Kwa hiyo ninavyounga mkono bajeti haina maana kwamba naunga mkono CCM, naunga mkono bajeti ya serikali ambayo imepitishwa na serikali, na serikali inaundwa na wananchi. Na wananchi wako, wananchi wa vyama vyote, wako CCM, wasiokuwa CCM, wasiokuwa na chama, sisi CUF nani, kila mtu anatozwa kodi, analipa ushuru. Kila mtu analipa kodi kwa ajili ya kufanikisha bajeti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye mambo ya msingi, hata kama ni mpinzani, naunga mkono. Kwa hiyo mambo yanayopaswa kuikosoa serikali, kwa mfano nilikosoa serikali kwenye swala la bilioni 251 pesa za korosho. Nimeikosoa serikali kwenye malipo ya korosho ambayo mpaka sasa bado yanasuasua korosho. Wananchi wangu wengi AMCOS ya Naliendele, AMCOS ya Mikindani hawajalipwa vizuri, wamelipwa nusu tu, kuanzia kilo 1500 hawajalipwa mpaka leo. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kwenye ukweli nazungumza ukweli.